صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور العين.
Nubdhatun fi manhaji lbahthi, ni nyonja ndogo tu, mfupisho mdogo katika muongozo wa risachi. Bahthi ni Kiarabu, Waingereza wanatuambia kwamba ni research, Waswahili wanatuambia kwamba ni utafiti. Huu ni mfumo wa kileo duniani. Hakuna anayemaliza kuanzia digrii ya kwanza, ya pili, ya tatu, isipokuwa lazima aandike, aache katika chuo ambacho katakharaji athari, sio dokta wala askari wala kila ambaye kasoma chuo kikuu. Hili jambo ulimwengu mzima, kwa fani aina yoyote, lazima utatakiwa uandike research, uache pale, na research hiyo huenda ikawa ni sababu ya kuwa ni manufaa kwa watu, au huenda ikawa ni sababu ya kwamba ikawa ni adhabu kwa watu. Kwa tegemea utakapokuwa umechukua mada yako. Kwa na sisi kwa vile tunakabiliwa na jambo hili, nikaona hapana budi kwa wale ambao watakaokuwa wafupi kama mimi kuwatafutia hichi kitu na kuweza kuwaelezea ili kupata wepesi katika research zetu, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba mkumbo wetu huu wa pili utakuwa kila mmoja ana kichwa chake cha habari. Tunasema kila mmoja ana mada yake. Kwa wingi wenu mliokuwa nayo tayari nimeshaandaa, na kila mmoja nitamkabidhi barua yake mkononi. Kisha hapo utaangalia kitu tunachokizungumza katika kuanzia sasa hivi hadi saa 11. Je, kinaenda sambamba? Sawa. Kinaenda upande, utakuwa na hangaisho sana. Umewahi kununua zungusho eh? Basi ndio kazi hii. Manake hutotulia. Kwanza tu nitakapokabidhi hili, basi fikiri utatulia. Sio shekhe wala nani, hakuna atakayetulia katika baadhi. Kwa sababu pamoja na taaluma yake lazima atafute vitabu halafu kuwe na uthibitisho. Kwa sababu hutoweza kuandika research halafu research hiyo, mfano ukatafuta risala ambayo umeandika ukasema kwamba nimenukuu kwa Bamanga, ni aibu ya research, maana yake haitakiwi hivyo. Research ala alaqali, mtu huyu kaondoka duniani kuanzia mfano miaka 50, 60 kwenda juu. Kwa hiyo hiyo ndio research. Kwa hiyo waliopita washapita. Sisi nitatoa masharti yangu baada ya kukupa wewe mada yako na kwenda kuifanyia research. Umepata marja, maanake vitabu vya kutumia, sema alhamdulillah. Umekosa lile zungusho litakukumba sasa. Na kuna watu watapata research za kutafuta vitabu, lakini kuna watu watapata research za kutafuta midomo ya watu. Utaenda mtaa kwenda kumhoji mtu, bana, huu mtaa nimeambiwa pana kitu fulani, nataka nikijue kiko vipi. Utakaa naye atakuhadithia. Kipindi cha Said Nzengere alikuwepo huyu na huyu na huyu, ikatokea hili. Utakuwa unafanya nini? Unaandika. Kisha mwisho wa historia yako utasema nimenukuu kwa mtu fulani, anakaa sehemu fulani, mwenye umri wa miaka fulani. Unatoka kuelekea mtaa mwingine. Ndiyo darasa ya walimu huo, darasa ya walimu. Huyu ndo kabahatika kupata research ya mdomo. Aliyepata research ya kitabu ataenda kufungua vitabu kuanzia 7. Vikizidi nitakupenda sana. Maana research yako ukaja ukaniletea research na vitabu 15, 20, 30, bana utakuwa rafiki yangu mpaka nakufa. No. Lakini ukaletea research na kuanzia vitabu 7, alhamdulillah, sababu utakuwa rafiki yangu, inawezekana njiani nikakuacha. Lakini huyu ambaye nitakufa naye mwenye vitabu vingi. Kwa hiyo research yetu isipungue marja 7. Marja hizo zenye sharti maalum. Tuko vizuri hapo eh? Tutafanyaje, itakuwaje, tutapeana mfano, wala msihofu. Ni kitu kidogo tu mbona. Kitu kidogo. Kwa hiyo inawezekana ndani ya mwezi mmoja wa Ramadhan ukafunga vizuri Ramadhani, ukapata muda wa kuweza kufutari na kupata maji matamu, sababu ili upate maji matamu ushikwe na kiu, na ili ushikwe na kiu ufanye nini? Hangaike. Uwezekana kama uchukua baskeli kuanzia asubuhi mpaka jioni, au umekodi fiber uelekea Tumbatu kwenda kutafuta mbucheche pale shilingi gani? Ndio maana hiyo ndio hali halisi ilivyo. Kwa hiyo kifupi, Tunataka tuingie katika research, na mara hii tukasema kwamba tunaondosha magrupu ya research, kila mmoja atakuwa na mada yake, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtapasi nyote. Tayeb. Kwa hiyo tunaanza kuingia mada yetu. Atuambia hiyo ni takriri ya Mahad Shifa. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar muqaddir alaqdar musarrif alumuri mukawwir al-layli ala an-nahar tabsiratan lidhawi alqulubi wal absar alladhi ayqadha min khalqihi fadakhalahu fi jumlati al-akhyar. Huo ni utangulizi tu. Taarifu manhaj al-bahth, nasema definition au maana hasa ya manhaj al-bahth. Almanahiju jamu manhaj wa huwa lugha at-tariq al-wadih al-masluk. Manhaj kilugha ni njia iliyokuwa wazi pia inapitwa. Almanhaj, tuambia almanahij jamu manhaj wa huwa lughatan at-tariq al-wadih al-masluk, ni njia iliyo wazi tena inayopitwa. Sallallahu alayhi wasallam atuambia man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Kwa hiyo hii almasluk ile inayopitwa. Qala Allahu ta'ala likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau shaa Allah laja'alakum ummatan wahida. Tumestashhid na aya, neno manhaj, neno minhaj tumelipata kwenye Qur'ani alipotwambia kwamba likullin, kwa kila umma, hapo kwa kila kundi, ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, tumelijalia kuwa na sheria na miongozo maalum. Kundi la Muhammad lina mwongozo maalum na sheria yao, na kundi la Isa na kwa kila mmoja au kila kundi limepewa sheria na miongozo maalum. Lakini walau shaa Allah laja'alakum ummatan wahida, Mwenyezi Mungu angalitaka basi nyote ngufanyeni kwa mkawa kundi moja tu. Yani ipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba umma wake umegawika katika makundi mangapi? 73. Hapo 73, moja tu peponi, aliyobakia motoni. Swali sana usiku, wewe ni katika hilo la peponi la motoni. Sawa, usijiaminishe sana. Sasa ndio maana nakwambia laiti kama ningia peponi, mguu kulia kwa mbele, kushoto kwa nyuma, bado sijajiaminisha kwa pepo ya Mwenyezi Mungu. Hao ndio makundi. Tayib. Almanhaj istilahan, manhaj walivyokubaliana wana manhaj, kama alivyozungumza kwamba istilah inakuja kila fani isipokuwa fani ya sheria ya fiqh, sawa sawa madhhabu ya Shafi'i, Maliki, Abu Hanifa, Hanbali, Dhahiria au nani yule Zaidia au Ahmadia. Ina maana ikija taarifu katika madhhabi haya inakuja shar'an, inakuja shar'an, sio istilahan. Na ndio maana kuna kitabu chetu kile ambacho ninasoma fiqhul manhaj, umekuja na neno istilahan, lina fihi ma fihi ndani yake. Nini istilah? Anatuambia kwamba nasqu au nasqun min alqawaidi wadhawabiti allati tarakkaba albahthu alilmi wa tanadhamahu au tariqatun yasilu biha insanun ila haqiqatin ma. Taarifu ya manhaj albahth walivyokubaliana wenyewe fani hii, wanatuambia kwamba ni mfumo, nasqun ni mfumo min alqawaidi wa kawaida wa misingi maalum, wadhawabiti na vidhibitio maalum, allati tarakkaba albahthu alilmi, ambavyo vidhibiti hivyo vimefungamana vimepandana na bahthi iliyokuja kielimu, watanadhamahu, na kuweza kuitunga pamoja. Hii ni taarifu ya kwanza ya manhaj albahth istilahan. Au katika taarifu wana manhaj, wana mantiq wanatuambia Haijuzu kuingia au katika taarifu isipokuwa itakapokuwa au hiyo linini? Litakhir. Tayeb. Sasa sisi hatukuingiza au, tumekuja au katika kuleta taarifu nyingine, sio taarifu ya kwanza. Kwa ukija ukiulizwa mfano nini bid'a, ukasema bid'a jambo ambalo mfano hajalifanya mtume nana, ukaja ukasema au, ushafeli kwenye taarifu. Taarifu haingii au isipokuwa au ya nini? At-taqsim, sio ikhtiyar. Kuna au at-taqsim, ziko nyingi hizo. Tupo hapo. Kwenda kwa wenyewe wanachuoni wa kimantiki watakueleza huko. Akatwambia taarifu nyingine ya manhaj al-bahth istilahan, atwambia tariqatun, kamwe manhaj al-bahth ni njia yasilu biha insanu, anaifikia njia hiyo mwanadamu, ila haqiqatin ma, kufika katika uhakika wa jambo fulani au uhakika fulani. Kwa fulani anafanya research kwa kuwatafuta watu ambao vipofu Zanzibar ni wangapi. Hizi ni kazi research za madokta. Kwa anatoka chuoni anawatafuta vipofu wa Zanzibar, na kwa nini akapofua, alipofua kinamna gani, anauandikia. Kwa anatafuta haqiqatan ma. Na hii manhajul bahth, wana sheria wanatuambia kuna kitu kinaitwa istiqra. Istiqra maana yake ni tatabbu al-ashya, ni kuvifuata vitu. Ndipo nakutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba aqallul hamli ni miezi 6, au sivyo? Ni aya ya Qur'ani inatuambia aqallul hamli miezi 6. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Kanyonya, kachukuliwa ujauzito, kaachishwa muda wa miezi 30. Mtafute miezi 9 ya tumboni kama itafika, mtafute miaka 2 ya kunyonya kama itafika. Kwa hiyo wanachuoni wakastashhid wakatambia uchache wa ujauzito miezi 6, atakayezaliwa miezi 6 akafika, usije ukamkataa kwa kupitia aya nani?